Sikia hapo, anaomba sister yake ruhusa, sikia hapo.
Pod process sani nyithindo dhi half term, odwa process ne nyithinde. Nyithinde owinjo dhi US, nyithinde go owinjo dhi ire, odhi obed kode permanent. Alafu akaniambia nyithindo kosedhi ni wadwa pango kode, so kama unaweza kubali, alikuwa anataka nikuje Kenya, si sahi, hata kama ni next year. Odwa mondo abi Kenya, orent na ot, aniekee kila kitu ndani, alafu anifungulie ka business yenye naweza manyalo temo timo samotimo na process. Cause nonyisa niya, aliniambia nisiambie mtu hii mambo ya kwenda mara mar dhi US, but ing'eni in manituda kode nyaka tanyisi in. Sasa we pia
Ameambiwa asiambie mtu na anaambia.
nyathiwa, nyamaza tu usiambie mtu. Sasa akaniambia eti timo process mar dhi US ok yot, otek. Koro nyisa ni hiyo time anirentie nyumba, anibuyie kila kitu aeke ndani. Yeye ndiye atakuwa analipa, ananibuyia kila kitu, alafu anaweka business yenye naweza fanya nini, naweza endelea ku manyalo temo timo ka pod arito process. Koro odwa mondo odhi otimna process mar dhi US. Koro odwa ni mondo nyithindo kosedhi to obiro Kenya, to odhi wadhi anaenda kunioa, anaenda anachukua marriage certificate. Koro ing'e ni kosekawo marriage certificate tinyalo yiene mondo odhi gi chiege US, iwinjo? Hivyo ndio aliniambia. Koro kosekawo marriage certificate na tunaenda na ananifanyia process yangu na tunaenda na yeye. Sasa usiambie mtu, mbe koro lemnwa lema. Koro akia sijui venye hata contract ok apar ka dhi tieko nikech nonyisa ni nyithinde kosedhi ni sani nyithinde notimo negi application 9 months ago. Koro rito duoko. Koro nyithinde kosedhi anaanza yangu na anataka aanze process yangu nikiwa Kenya. Ma koro yot ma kobiro kawo marriage certificate niko Kenya, tuko na yeye, tunaenda tuna sign. Alafu wema koro timona process mar dhi US. Nyathiwa lemo nyathiwa. Lakini ni mzuri, Joseph ni mzuri omera. Tunapendana tu. An kata en ng'ama duong' I don't care. Bora ni hata kama ni kulia nitalia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So kifo chake cha ghafla kimenistua sana. Yaani kifo ambacho hauumwi, uko salama, unapata nguvu, unapika, uko salama, unaongea na watu, kidogo kidogo pressure imekuingia, miguu inakakamaa, unapelekwa hospitali, unakufa. Kifo chake kimenistua sana, siwezi nikawadanganya. Digida kafa, tumeshamzika, wewe uko wapi? So kifo chake kimenistua sana, na ndio maana leo hamkuniona kuingia live. Jana nimekuja nikamzungumzia nikaondoka. Mungu alinipa moyo. Mimi ni mwanadamu, lakini pia Mungu alinipa moyo. Alinipa moyo wa kukumbuka mazuri. Alinipa moyo wa kuwaenzi marafiki zangu na kuwaombea dua. So siku ya jana kutwa ilikuwa ni siku ya kumwombea na kumwombea, kuendelea kumwombea zaidi yani. Na watu wengi kuna watu wengine wakawa very disappointed, why Bosskhan amefanya hivi? Kuna kitu nilikizungumza jana, kuna baadhi ya marafiki zangu walikuwa very disappointed. Asante moderator, peleka watu Shakahola, kwani ni kesho? Hata sikujua ameongea kitu gani, I didn't know, sikusoma. Ni kwa sababu siangalii comment, amuni naangalia juu na muangalia Mungu huko. So watu wakawa very disappointed jana, kwa nini nimesema nilichokisema. Nilikiongea nikiwa na akili timamu mwenyewe bila kushurutishwa na mtu wa aina yoyote. Mimi kwenye vita huwa napigana vita bila kuchoka. Amesema anauliza maswali ya Pumwani. Oh, peleka Shakahola. Asiniulize. Oh, ameuliza maswali. Asiniulize, sikuja hapa kuulizwa maswali. Ndio maana nimekuja na hii akaunti kujificha huku. Ukiona mtu analeta mambo ya ajabu, moderator fanya kazi yako nzuri. Thank you, very important.
Watu wengi wakajiuliza, ambao wengine wamenifuata ni marafiki zangu, wakisema haiwezekani, mbona Bosskhan kuhusu Diana umefanya hivi? Diana nimekuwa nikipigana naye miaka 3 vita guys. Na mimi simwogopi mtu wa aina yoyote. Nimekuwa nikipigana na Diana, namuita jina lake kwa sababu roho yangu ni nyeupe na nimeamua kumsamehe kutoka moyoni leo mpaka siku ya kiyama. Na wengine wakasema mbona anasema amemsamehe, mbona amuombi samahani? Hapana, hakwendi hivyo. Kusema nimemsamehe kutoka moyoni namaanisha kwamba roho yangu ni nyeupe. Roho yangu ni nyeupe, haina dukuduku la aina yoyote. Na ndio maana hutosikia mahali popote nikimwita majina. As long as ataishi maisha yake, asinitaje huko kwenye vita vita zake, na mimi hatosikia nimemtaja mahali popote. Nimefanya hivyo sio kwa ajili ya mwanadamu wa aina yoyote. Nimefanya hivyo si kwa ajili ya dunia, nimefanya hivyo kwa ajili ya amani ya moyo wangu. Hii dunia sisi wote ni wapita njia, hakuna atakayebaki milele. Nafikiri tunaelewana. Sijafanya kwamba nimeshauriwa na mtu, sijafanya kwa ajili ya mtu wa aina yoyote, nimefanya kwa ajili ya nafsi yangu. Hii nafsi ambayo nitakuwa nayo, niko nayo duniani leo na kesho nikianguka, nikiingia kaburini, nitaondoka nayo. Mambo yote tunafanya kwenye mitandao na duniani na maisha ya kawaida, kila kitu ipo siku utaulizwa. So nikisema nimesamehe, namaanisha nafsi yangu ni nyeupe. Sijasema nimeomba samahani, hapana. Nimesamehe manake nafsi yangu ni nyeupe. Upande wake sitaki kujua itakuwaje, ni yeye mwenyewe na roho yake atajua mwenyewe, but upande wangu mimi nafsi yangu ni nyeupe. Ila tusichokozane, sitaki kuchokozwa tu hilo. Chai zikitokea mimi nitaleta chai, tutakunywa. Kama ameongea hivi, kama hivi wanapigana vita na huyo kiparangoto, ni chai zao nitakunywa kama kawaida, lakini sitoingilia kwa sababu nakuwa sijatajwa mahali. Lakini ugomvi wangu na yeye umekwisha upande wangu mimi. Sina ugomvi na yeye. Kiujumla nilikuwa na maadui wengi kwa hii internet, lakini si maadui ambao nitaekea manani. Adui mkubwa alikuwa ni yeye, nishamuondoa. Sipo kabisa. Na kama kuna mtu yuko hapo, kuna marafiki zangu wengine nimekosana nao. Yes. Kuna wengine nimekosana nao eti kwa kuwa nimeongea hivyo. Wanasahau kwamba hata nikifa leo, kesho nikiwa kaburini nitakuwa peke yangu. Sitokuwa na rafiki wa aina yoyote. Nimemwambia wewe nenda, rafiki nenda ukiendaga. Sifanyi vitu kwa ajili ya watu. Always kama mmenisoma, nafanya kitu kwa ajili ya roho yangu. Tenda mema, nenda zako, singoje shukurani. Shukurani ni kwa Mungu. Mwanadamu anytime ana uwezo wa kukubadilikia. Binadamu hata umfanye kitu gani, ana uwezo wa kuchange akakubadilikia. Kwa upande wangu mimi inanipa kwanza amani ya nafsi. Nilikuwa na vitu vizito kwenye moyo, nilikuwa na mambo makubwa kwenye moyo wangu, lakini napokaa miaka 3 nikipigana vita, na hizi vita sikuwahi fikiria kwamba nina uwezo wa kumaliza vita leo wala kesho. But nafsi yenyewe inafika mahali inasema no, upo katika hii dunia, leo upo, kesho haupo, utadondoka. Kwa nini uondoke na madukuduku moyoni? Unapigana mtu hamjawahi kuonana, unapigana mtu hujui mtakutana wapi, unapigana mtu hamjui hata kwa mtawahi kuonana. Kwa nini? Always mimi nikichokozwa ndo kuna kwa kubaya. Hutowahi kusikia tu nimekuja from nowhere nianze kumzungumzia mtu bila yeye kuanza. Huko nilishatoka. Niliamua kuchange content yangu last year October. Ilikuwa last year October 2024. Baada ya kutokea mambo mazito yalionifika hapa, marafiki wakanigeuka. Nikaamua kubaki jeshi la mtu mmoja kivyangu vyangu. Kwa watu ambao wananijua before na sasa wanaelewa.
Na nitaenda ku unblock kila mtu ambaye nilikuwa nimemblock, nitamunblock upya. Uwe sudo, usiwe sudo, nitaku unblock popote ulipo. Akaunti zangu zote zitaanza upya. Na focus na mambo yangu kama kawaida. Sijamkosea mtu, but nafsi yangu ni nyeupe kwa kila mtu. Makofi kwangu kwa tafadhali. Yeah. Nita unblock everyone. Uwe ni sudo uliwahi kutukana, hujawahi kutukana, nitaku unblock. Nitaku unblock vizuri tu. Ni focus na mambo yao kama kawaida, lakini nafsi yangu ni nyeupe. Majirani, wallahi billahi, nafsi yangu ni nyeupe. Mnataka kujua kwa nini kauli ya jana, are you okay? Yes, I'm okay, yeah. Niko okay. So, Digida, Mungu amlaze mahali pema peponi. Na nimemsamehe Diana, nitamwita Diana hivyo. Simwiti jina lake nilikuwa nikimwita majina kwa sababu conversation yangu ya mwisho na Digida tulikuwa tukimzungumzia huyo huyo. Hamwezi elewa. So mimi kama Muislamu nimesafisha nia, nimesamehe kutoka moyoni, hatawahi kusikia chai zao kama hivyo wanapigana vita na kina JB na nani, nitakuwa nakuja hapo ni kama kawaida, mnanijua, nizieke hapo, twende tunywe chai, lakini sitoingilia vita zao sababu hazinihusu na sijatajwa mahali popote. Always naingiliaga vita endapo nimesikia mtu amemention jina langu, ndo utajikuta nimeingilia vita, lakini hivi hivi hutowahi nisikia nikiingilia mtu, na ndio kawaida yangu always. I just do my content nikisonga mbele. Guys, tuko katika hii dunia, hatujui saa wala dakika. Anytime unaweza sikia Mirupiti hayuko na Bosskhan hayupo, utadu. Na ndio maana nimeomba kama kuna blogger yuko hapa, nimekuomba tu kwa roho safi, sina ubaya na wewe, blogger yoyote tu, andika tu jina Bosskhan hapo kwa platform yako. Ukigundua kuna zile video nikicharazana matusi makubwa makubwa kwa mtu wa aina yoyote, nikicharazana, yule sio mimi, kwa sababu hata nikizitazamaga wallahi huwa sijisikilizi, najiulizaga mara mbili mbili, hivi nikifa leo nikifa kesho, hizi video itakuwaje? So nikuombe tu, una uwezo wa kuzihide asizione mtu wa aina yoyote au kazidelete. For me, nimekuomba tu, kama una uwezo wa kufanya alhamdulillah, kama huna uwezo wa kufanya but Mungu anajua nafsi yangu kwamba ni nyeupe kabisa. Ikiwa na uwezo wa kuziona hizo video ni mimi mwenyewe nikitukanana matusi ambayo makubwa makubwa na madogo madogo ambayo hayaeleweki nikipigana vita, lakini sasa hivi nikiziangalia na nahisi kwamba niko ashamed na hayo matusi. Manake ni nini? It means roho yangu kuna namna Mungu anajaribu kuiokoa, anajaribu kuitoa kwenye 2 na 3. Siku zote ukienda kwenye video ambayo ukikuta umefanya mambo ya ajabu, ukaona nafsi yako inakusuta, ujue kuna namna Mungu anajaribu kukuondoa katika hiyo namna. So na mimi niko hapo. So nimerequest kama kuna blogger yuko hapo, ondoa hizo video za matusi nikitukana. Hizi matusi za kawaida hizi za hapa tukikanyagana, hizi nikiwa kwenye chai zangu za hapa na pale, it's okay. Hizo ni, lakini yale matusi ambayo ni deeper and deeper, pata picha leo mtu amekufa itakuwaje? Hizo ndo ziko FYP. Imagine ndo umekufa ndo kwa FYP na hao matusi itakuwaje? Sio mchezo. Lazima niokoe nafsi yangu kabla haija. Yani hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Inamaanisha kitu gani? Hisabu, muzihesabu nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Wazinuha kabla antuzana, na mzipime kwenye mizani nafsi zenu kabla hazijapimwa na Mungu.
Falyauma amalu wala hisabu wa'ada alhisabu wala amalu. Yani maana yake leo duniani kuna vitendo, hakuna mahesabu, lakini kesho mbele ya Mungu kutakuwa na mahesabu, hakuna vitendo tena. So ukipata nafasi, every second chance katika hii dunia, jaribu kujuta kwa kile ulichokifanya. Yani mi napenda content yangu, always nakuja hapo tunacheka tunafurahi. Niko in love na hiyo content ya 2024 yote, not 2024, kuanzia mwanzo wa 2025 niko vizuri na watu mnajua kabisa kipenzi cha watu. Niko vizuri, sina kasoro, hata nikifa siozi, hata nikifa sinuki. Maana makofi kwangu kwa hilo kwanza. Lakini kuanzia 2024, 2023, 2022 content ambazo nilikuwa nikizifanya huko nyuma hazikuwa nzuri. Nilikuwa nikipigana vita, nikipigania watu, nikitetea watu vitu ambavyo havipo kwa manufaa yao wenyewe. Oh, thank you Umi, thank you, Mungu akubariki, shukran. So kuanzia 2022, 2023, 2024 hizo content za nyuma zilikuwa sio nzuri kwangu. Hata Mungu hazimpendezi. Hata Mungu hazimpendezi hata kidogo. Lakini kuanzia hii 2025 niko vizuri, hata Mungu anajua. Mungu atujalie mwisho mwema wenye kumpendeza. So kwa kile ambacho nimekifanya jana, niko very aware, akili yangu iko timamu, sijarogwa. Ni maamuzi ya nafsi yangu. Haijalishi majibu ya upande mwingine yatakuwaje, I don't care. Haijalishi watu wengine watasema nini, lakini for the peace of my mind, hicho ni kizungu. Peace ya nafsi yangu, peace ya moyo wangu na peace ya kesho nitakapokuwa nimekufa. Hiyo kwangu inatosha. Kifo cha Digida kimenifundisha vitu vingi. Au labda kimenigusa zaidi kwa sababu bado sijapona kidonda ambacho nilikuwa nacho. Kuna kidonda ambacho ninatembea nacho. Nafikiri hicho kidonda kilikuwa kijapona sababu ni miezi mingapi imepita? Miezi mitano. Miezi no, haijafika mitano, ilikuwa mwezi wa 4. So hicho kidonda natembea nacho yani. Na kupona sijui kama kitapona mpaka naingia kaburini. So kifo cha Digida kimekuja tena ghafla. Yani kikanipiga pa. Usha kuumia kwa mtu ambaye hujai kutana naye lakini ulikuwa ukizungumza naye. Yani kimekuja ikanitachi pale pale. Mimi ni mgumu na roho ngumu sana. Lakini ukiona moyo wangu yani umesheki, ujue kitu kimenigusa yani. Siku zote tumuombe Mungu atujalie kifo ambacho amekipendelea, lakini kisiwe kifo cha ghafla. Yaani mtu umeona naye, hakuna kitu kinauma kwamba ulikuwa unaongea na mtu asubuhi eti jioni hayupo tena. Unakuwa yani sasa unahisi kwamba unapigwa butwa. Ni kama umerogwa ghafla, ni kama umekufa ghafla, yani uelewi. Ni kama ndoto. Tuombe mwisho mwema. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, omba Mungu akujalie mwisho mwema. Hii dunia pumzi isikupelekeshe ukahisi kwamba dunia umeishika. Ma followers na ma views uliokuwa nayo yakakughururi, ukajisahau, ukajiona we ni wewe, wewe si lolote, si chochote hapa katika hii dunia. Usijikwaze ukajikweza mbele za watu, ukajiona wewe ni bora kuliko hawa watu wengine. Ukajiona kwa kuwa una umaarufu, unajulikana kila mahali, ukaona kila mtu anakupigia makofi, ukahisi wewe ni important zaidi kuliko hawa watu wengine. Usiwahi jisikia hivyo.
Hakuna mtu important katika hii dunia isipokuwa matendo yako, yawe mazuri yawe mabaya, na watu ni mashahidi mbele za Mungu. So nimekuja kujificha huku kuleta meseji yangu kwa watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza mbona Bosskhan ameongea hivyo jana, ilikuwaje kuwaje, au hayuko sawa. Niko sawa kabisa, niko sawa kabisa. Nimeongea hayo kutoka kwenye moyo wangu. Nimeongea hayo sio kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya amani ya nafsi yangu. Tuombeane mema, tuombeane mazuri. Duniani sisi sote twapita. Siku zote ongea na nafsi yako. Kabla ya kuongea watu watakuongelea vitu gani huko nje. Ongea na nafsi yako. Nafsi yako ndo rafiki yako. Nafsi yako hata ukizikwa kesho, ukiingizwa kwenye sanduku, utaondoka nayo. Ongea nayo. Ikikwambia fanya kitu, fanya. Ikikwambia wacha, wacha. Usiangalie maneno ya watu na macho ya watu, sababu wanadamu watabaki wakiongea. Hata ukifa kesho, maisha yao yataendelea kama kawaida. Kifo chako, maumivu yako, kuumwa kwako, mapito yako yani kiujumla hayana uwezo wa kusimamisha maisha ya watu wengine yasiendelee. Ikiwa nafsi nakwambia wacha, wacha. Ikiwa nafsi nakwambia tenda, tenda. Huyo ndo rafiki wa kweli. Anyway, mmeshindaje sasa? Naomba nimalize hapa. Makofi kwangu ni haya, mumeona kinachoendelea. Turudi sasa kwenye nianze, turudi tena, turudi normal. Naomba nisikize kaka nyimbo. Ehe, habari yako imerupika.
Sasa my dear, nimefurahia sana, sijui kama niko na echo.
Poa sana.
Nimefurahia sana ile decision BK umefanya wewe mwenyewe kibinafsi, na mtu yeyote, well, wako entitled to their own opinions, lakini wewe binafsi ndio umeamua wewe ufanye ile forgiveness kwa sababu yako wewe binafsi, sio kumaanisha umesahau ama unafanya excuses za any offenses, lakini umeachilia ile negativity yote. Kwa hivyo watu hawaelewi wakati mtu anakuanga kwa hizi vita za TikTok, I swear. Unajua watu wanakuanga wana analyze wasema, oh, mtu ana simp, oh, kwa nini unafanya hivi? Wao wenyewe maybe hawajawahi kuwa kwa hizi vita. Hizi vita zinakupatianga anxiety, zinaweza kupatia depression, zinakupatia stress. Yani imagine kila mahali unapigana na mtu, sijui unawekelewa hivi, unafanywa hivi, unachambuliwa hivi. It is so draining. Mimi ninapenda vile Bosskhan umefanya. Nitakusupport ndugu yangu, nimekuwa na wewe kutoka ile siku ya kwanza hizi vita tumeanza. Umekuwa kwa vita, umekuwa ukipigania familia yako, umekuwa ukipigania rights zako, nimekuwa pale na nimekusupport. But sometimes inakuwa too much. Hata mimi mwenyewe rafiki yako nasema, wow, it is too much. Hata mimi mwenyewe inanipatia anxiety. Unaona? Na wale wengine wote ambao wana doubt ati wanataka kuweka pause, is Bosskhan forgiveness legit? Sitaki, oh, hatuko kwa vita, siwezi sema. Wekeni huko kwa
Ngoja, subiri kidogo. Kuna posti tena?
kuna poll nilipita mahali nikaona, is Bosskhan forgiveness legit, yes or no?
Wananijua, wananisikia. Ehe.
Nawaambia hivi mimi, hiyo chuki, hiyo vita mlikuwa mnataka Bosskhan aendelee nayo, ichukueni nyinyi basi.
Wanawazimu nini?
Ichukue sasa. Bosskhan ye kashaacha hizi, kashaacha vita. Sasa wewe unauliza kama it's legit forgiveness, kama yeye ati hii ni kwa sababu ya hivi. Sasa tunakuambia hivi, chukua hiyo vita Bosskhan alikuwa nayo, ibebe wewe sasa, ndio uniambie kama utabeba hiyo vita. Ichukue, kwa sababu wewe ndio unajua nafsi ya mtu. It is so ridiculous when people choose peace and forgiveness that we can even question a personal decision.
Aha.
Here on the internet, it means, so what it says is it means negativity and fight sell.
Unajua sijaingia. Aha.
So when people are fighting and kuna nini, that what sells, that what you want. Basi enda basi wewe fungua live yako, uanze new war, uanze vita, you can do the same. Ndio tukuje kwako tukusupport or tukuangalie. When Bosskhan has chosen peace, let's support it. Bosskhan, I 100% support you. Hata mimi nimechoka. I don't want negativity. I don't want violence. I don't want, yani ni bebe mtu akisema hii kitu ati inanisumbua. Why? These people are strangers. Yani hawa watu ni watu,
Thank you, KB. Thank you.
hawa watu hapa tuko strangers, hatujawahi kutana, hatujuani. Leo naweza ondoka, alafu niondoke nafsi yangu imejaa chuki, imejaa ati tunapigana for what reason? Hata tukiangalia ma countries, hata country kama Rwanda 1994 walipigana genocide until watu wakaua. Hapa hakuna mtu tumeua, wakapata peace. France na Germany ile mauo wamepigana peace. Watu wengi sana hapa wamepigana. South Africa after that, mnakuwa kusema oh we love Nelson Mandela, but you're not even ukuwe na hiyo spirit yake ya forgiveness. Kwa hivyo if a man chooses peace, support him. I support you 100% Bosskhan. Mimi nitakusupport kwa peace hapo sasa.
Thank you. Ooh, Missy, thank you my darling, thank you. Hapo hapo Meru Pretty juu. Usijali Meru Pretty, niko sawa, niko salama. Jana tu nilikuwa nimepigwa na huo msiba umenigusa, na nimeongea kuongea na nimeongea kutoka moyoni na sijutii chochote kwa kile ambacho nimezungumza, for the peace of my mind, bila kushurutishwa na mtu, for the peace of akhera, kesho yangu nikiwa nimekufa, nikiwa kaburini. Guys, hii dunia tupo kwa ajili ya kutenda, lakini ipo siku tutapata malipo ya matendo tuliyoyatenda katika hii dunia. Aheri ya wale ambao wanaona mabaya ambao wameyatenda au wameyafanya wakaamua kuyaacha kwa ajili ya Mungu na kufocus na mambo mengine. Huo ni mstari wa Biblia, Yohana 5 mpaka 7, mtajua wenyewe huko. Makofi lakini. Na kwa wale wengine ambao wanajiuliza mbona hajasema amsamehe, hapana. Nikisema nimesamehe, nafsi yangu nimeisafisha. I don't have to say nisamehe, nisamehe wewe, hapana. Nimesamehe bas. It means nafsi yangu ni nyeupe, hautokuta nikipigana vita na mtu. Na mara nyingi kama mnavyonijua jirani yenu, huwa sipigani na vita na mtu bila yeye kunichokoza. So huko nimeshatoka, na leo nimekaa kwa siku ya leo nimekaa ubani, nimekaa udi, nikimwombea rafiki yangu Digida, Mungu amweke mahali pema peponi, amrehemu, amfungulie kaburi lake, amweke mahali pema peponi, amweke manukato ya miski. Kiujumla ilikuwa ni siku ya kumwombea rafiki yangu akienda, kwa sababu hata hivyo kifo chake kimenigusa sana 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 sana. Kuna baadhi ya watu ambao ni marafiki zangu wengine walijitokeza kuniambia haiwezekani, Bosskhan huyu amekufanya vibaya. Hapana, alinifanya vibaya na mimi nikamfanya vibaya, lakini nafsi yangu imeniambia nisamehe, na imefanya hivyo sio kwa ajili ya watu, ni kwa ajili yangu mimi. It's all about me. Kizungu hicho, it's all about me, not you. Ala, tumeelewana hapa? It's all about me. Not every... Mtakoma mwaka huu. Ni kwa ajili yangu na si kwa ajili ya mtu aina yoyote. Napopigana vita napigana kwa ajili yangu. Mambo ya kupigania watu wengine ishatoka huko. Yes. 29, mambo vipi rafiki? So ndio hivyo yani. Hii dunia leo tupo, kesho hatupo, hatujui watoto wetu watalelewa na kina nani, hawajui yani ndivyo inavyokuwa. Unaona? So Mi niko vizuri, kesho nitarudi kama kawaida, na kesho tuna birthday ya Roch, nitakuwepo pale kama kawaida nikizungusha makende, nikizungusha zungusha huku na huku, majirani tupendane, maisha yaendelee. Na from tomorrow, kama umewahi kublokiwa kwangu, na msiwe kusingizia moderators wangu hawanaga power ya kublock. Wana power ya kila kitu, lakini si kublock. Kublock huwa na block mwenyewe. Nitaenda ni unblock watu wote na sudo zenu zote. Najua mnanipenda, lakini ndio hivyo, mnashindwa mwanzie wapi. Na wablock, lakini mnakuja na sudo namba 3, namba 10. Sasa kesho mtajimoya mwaya. Yaani leo nitafanya kazi ya kuunblock one by one, one by one nikifocus. Kwa sababu nimetimiza kwanza mwaka mzima nikiwa na trend, nikiwa nacheka na majirani, nikiwa nafanya mambo yangu bila vita na mtu, nikienjoy content yangu, tukienjoy wote. Yani kiujumla mambo yalikuwa mazuri. Na nikirequest pia, nikirudia tena kwa wale mabloga ambao tulikuwa nao 2022, 2023, 2024, kama kuna video zangu za matusi nikitukana na huko, kama una uwezo wa kuihide au kuidelete itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama ukiamua kuiacha pia it's up to you. Kama inakuingizia pesa au inakuingizia likes nyingi, it's up to you. Lakini kwa upande wangu mimi ningekuomba tu iondoe, kwa sababu sipati picha leo, leo na kesho nikifa hiyo video ikajitokeza FYP nikicharazana. Hasa unakuambia marehemu ndio yule alikuwa anacharazana, unajisikiaje? Marehemu hapa alitukana mtu kuma mamake, utajisikiaje? Astaghfirullah. Uko kaburini unaambiwa na malaika wanakuamsha amka, video yako inachezwa kule, unasikia matusi haya, utajisikiaje kama mwanadamu? Sio vizuri. So, aheri ya yule ambaye anajuta makosa aliwe kutenda nyuma. Nazungumzia 2023, 2024, 20 huko nikiwa kwenye makundi ya watu huko kwenye makundi ya watu nikipigana vita ambazo hazifai huko, kwa sababu 2024 mwezi wa 10 nilibadilika, so nimetimiza mwaka nikiwa kwenye mabadiliko. So nawapenda sana majirani. Sikutaka kuja na akaunti zangu leo, nilitaka kujificha huku kwenye hii akaunti, situmiagi sana kuingia live. Hii hapa na ile nyingine ya baba lao ndo ambazo za kujificha nazo. So nawashukuru sana. Hata Merupriti sikutaka, unajua inaitwa nini reaction hiyo inaitwaje?
Hiyo unajua mimi lazima nikuone, si mimi ndio manager. Lazima ukienda kila mahali lazima nikuone, nikufuate.
Tunashangaa nimejificha kila mahali, watu ni kimbikimbi. Ni kimbikimbi. Hiyo story, habari yako, habari ya kushinda. So ndo hivyo bwana.
Oh, Ru, umepotea.
Alafu ni kama chai nataka kuanza.
Thank you babes.
Yule kuna vitu nimetumiwa. Ile chai ilikuja juzi ya Punisher. Hey!
Yeah.
Hey, kuna mtu poa, mambo bike poa sana hiyo story.
Mama yangu.
Hey, huyo kaja kafunguka, kuna mtu kaja kafunguka, kafunguka, kafunguka. Sema ni vile bado ningali kwenye makumbukizi ya kumkumbuka Digida na kumheshimisha. Ndio maana jana sikutaka kufanya mambo mengi. Jana ningefungua bonge moja la chai, lakini nilisema hapana, siku ya msiba ya rafiki yangu afu nifungue chai, hapana, ngoja nitoke live. Hata leo nikasema leo ni siku nimefanya maombi, nikaomba dua na vitu vingi, haifai tena kuja kufungua chai, labda kesho, sababu hii kesho ndio kama siku ya tatu ndio nije. Na kesho sijui kama kesho nitakuwa kwa Roch. Tutakuwa kwa Roch huko tukienjoy, tukimcelebrate miaka yake, naye amezeeka, tujue umri wake kwanza, atuambie miaka yake ni mingapi. So tunasema birthday na hatujui miaka. Kama amefika miaka 100 atueleze, kama 120 atueleze. Maisha yenyewe ni mafupi haya, lazima tujuane kwa vitendo. Haya, so huyu amekuja amefunguka, ameongea maneno mengi sana kuhusu hiyo chai iliendelea, nikapewa ma evidence mengine, nimebaki kinywa mdomo wazi yani. Haya, na wewe Kitukuruka, Kitukuruka na kuona huko hapa, wewe shemeji yake ya Cindy wewe. Hivi unajua kwamba kuna mwanamke anataka kujiua kwa ajili yako na wewe ndio chanzo? Kitukuruka, unajua kwamba ndugu yake Cindy, na ni chai tu nakuleteeni tu, nitakuja kufunguka baadaye. Unajua kwamba Nyasumbi kidogo ajimaliza ajiue, ni vile ndugu yake hawezi kuja kusema hapa. Mlipigana vita wewe na Cindy, Cindy akaingilia katikati, lakini mapenzi yako na huyo mwanadada huyo mrembo yalikuwa kati yako wewe na yeye. Sijui kwa nini Cindy aliingilia mapenzi yenu. Nakwambia Sijui kwa nini Cindy aliingilia mapenzi yenu mkaanza kucharazana na kutiana aibu. But nikwambie tu ukweli, ule demu alikuwa anakupenda kwa sababu hawezi kwenda kutaka kujiua because of you. Mwanamke, wanawake ni watu ambao wana roho nyepesi sana.
Kwanza wacha nikwambie BK, huyo sijui kitu amerukwa, ni kitu amerukwa ama anaitwa
Anaitwa Kitukuruka.
oh, kitu kuruka.
Si
Nilimsikia alikuwa anasema motherfucking shit. Eh?
Alimcharaza.
Hiyo ni kizungu lakini ati shit. Nikasema huyu ni wa Amerika.
Kitukuruka we mtafute. Mtafute huyo demu mzungumze. Mi taarifa ambazo ninazo tena za uhakika. Sizungumzaki kitu ambacho sina evidence nacho. Tafuta huyo demu muongeleshe popote pale yani. Muongeleshe tu. Usijali mambo ya sister yake. Jali utu na ubinadamu hata kama hamwezi kuwa pamoja tena kama zamani. But msiachane kwa staili hiyo hapo, si ukapata yani mtu akaondoka katika hii dunia eti kisa amejua because of you. Najua sio kupenda kwako. Ooh, thank you my darling. Thank you Chebo. Hii gift sikuwa naipenda. Hii inaitwa nini? Swan. Inakaga poa sana. Shukran Chebo, Mungu akubariki. So mtafute huyo demu umzungumzishe. Asije akajitoa kwa sababu juzi ni vile ndugu yake hawezi kuja kusema kwa sababu ni aibu. Cindy mlicharazana we na Cindy. Sasa inasemekana hivi juzi usiku huyo demu kidogo ajitoe uhai. Kidogo ajitoe uhai. So akimuuliza ni nini anakutaja. Mwisho wa siku ndugu yake anaogopa kuja kukuomba msamaha ambaye ni Cindy, kwa sababu mlitukanana wewe na yeye matusi makubwa, na Cindy hakukuwa na haja yeye ingilie vita zake, vita za dada yake. Hakukuwa na haja ya Cindy kuingia kuanza kutukana na wewe. Hakukuwa na haja aina yoyote. Unaona? Yeye ni shemeji. Wewe mambo ya wapenzi wawili, hata kama uliwaunganisha wewe, tayari ushajitoa huko. Wacha watu wa focus na mapenzi yao. Wewe unakuja kuingilia katikati mwisho wa siku for no reason. Eti kisa Kitukuruka ameenda kutembea kwa marafiki wengine kwa platform zingine. Hapana. Sasa ameingia kwenye mapenzi ya familia yenu, sio kuja kuwa mfungwa. Na ukimpenda mtu usiwahi kumfungia mahali pamoja eti hafai kwenda kwa platform fulani. Eti ameenda kwa Jennifer, sio ameenda wapi, sio ameonekana Nyakwar, akaonekana kwamba ndo amefanya uzinzi. Hapana. Mtu anaamua kumpenda mtu kwa mapenzi yake na ana haki ya kwenda popote anapoenda. Sasa hivi huu Nyasumbi ghafla bin vu, mkisikia ina lillahi mtu ameaga dunia, si ni dada yake ndo tatizo? Na huyu Kitukuruka nayo sulijua kutukanana. Sulicharaza Cindy mpaka akapata depression akatoa matiti nje. Na we pia kakuleta ukiwa umekalia bodaboda. Kwani Amerika unaendesha bodaboda ya Kitukuruka? Hiyo nayo ilinishangaza sana. Nilikufunza mimi tunajuana wapi na kuruka hiyo mimi message we koma. Nilikufunza saa ngapi kutukanana? Mimi saa ngapi? Unanisingizia mimi? Tunajuana wapi? Nilikufunza? Eti nilikopi. Mbona unashindwa kumsema ulikopi kwa mali safi, ulikopi kwangu? Hamuoni mfano watu wengine? Na hii issue ambayo inaendelea chini tu. Kuna hii issue ambayo inaendelea chini tu na mambo ni mengi.
BK, wacha niambie kitu. Uko na kitu kuruka kitu moja. Okay, unajua ukiwa kwa vita unaona mtu kama huyo Nyasumbi mtoto wetu jamani, unaona ako na roho nyepesi. Si huyo msichana sijawahi hata msikia hapa, akujangi hapa, hata Cindy akifungu live. Lazima tuangalie tukikuwa kwa vita tusivute watu ambao hawako jamani. Najua utamsamea, lakini tusikuwe tunafanya hivyo. Imagine mtu kama huyo angejitoa uhai, itakuwa on you, hata utakuwa na amani. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri
But nikueleze hapo Meru, Kitukuruka hana makosa. Nikwambie kwa nini? Ngoja ni samahani kidogo kukatisha. Kitukuruka kwenye hili sakata naweza nisema hana makosa kwa sababu Anapigana but Kitukuruka angepigana vita na Nyasumbi ingeeleweka. Lakini Kitukuruka kutukana na Cindy kivyao vyao, eti kisa Cindy anatetea dada yake, hapa alikosea. Vita si ya kwake. Vita alitakia iachie wahusika wapenzi wawili. Au labda na msichana mpaka anataka Kitukuruka mkwani mlikuwa mnanyonga na Nyasumbi mara ngapi kwa wiki? Mpaka mtu anataka kujitoa roho, ina maana ulikuwa unampa mapenzi poa. Ulikuwa unambembeleza vizuri. Abujubuju apekeche pekeche. Ulikuwa unamnyongesha mara ngapi kwa wiki? Kwa sababu mtu hawezi kuamua kuja kujitoa roho hivi hivi kiolela olela, haiwezekani. Inaonekana kuna mambo mlikuwa mnafanya behind the tent ambayo Cindy hajui. Mpaka Cindy anasema, oh, Nyasumbi inabidi umpende huyu mwanaume na photocopy. Sasa nikajiuliza, umpende mtu na photocopy ki? Kwanza Kitukuruka, wewe ulikuwa na nia nzuri na huyu msichana? Lazima pia tujiulize. Na si wanaume wa TikTok umalaya umetuzidi, lakini sisi sio wote. Kuna wengine tumetulia. Nani? Cheza kama we nawe, acha kunitia nani. Unataka kunitia kwenye China ninaomboleza. Makofi. Ngoja nitume message kwa huyu. Naona kuna mtu amenitafuta nimtumie message. Oliotya muganda wange, oliotya Gigidola, oliotya. Munange ndi bulungi naye nja kukubira nga nvudde ku live ya ndi ku ka live kange kano kama kwa account inaitwa Majirani, nimejificha huko. Najua wewe hujui, labda hujanipata. Nitakutafuta nikitoka live. Ya, nitakutafuta. Usione ni nini afu usija kutafuta juzi na jana ambao niliniambia nikucheck. Nilikuwa napitia magumu. Leo nimempoteza my sister Digida, aliniuma sana jana na leo pia. At least leo nimeanza kuchangamka kama kawaida. But nitakucheck baadaye insha Allahu Taala. Baki salama, Mungu akulinde. We bera bulungi. Na usijifanye hujaona maandamano ya Tanzania. Tanzania tunamkimbiza Mama Samia mpaka anatembea na chupi kwa kichwa. Gigidola sijui na natuma hii voice note, niko zangu live na kutumia voice note. Ina maana watu wa live pia wanasikia, usijali lakini. Yaani usijifanye haujaona Mama Samia tunavyomkimbiza. Anatembea na chupi kwa kichwa kwa kunyanyasa wananchi, manyumba na magari yanachomwa. Yaani Tanzania kuna waka moto. So hakikisheni na Museveni huko mnampeleka spidi. Umenielewa Gigidola? Pelekeni Museveni spidi mpaka ahakikishe yani kama tena ni wewe, ngoja nikuulize kitu. Nasikia alishafariki lakini wanaficha. Eti hizi kampeni za juzi yani ni kwamba wamemficha kwenye sanduku lakini ni sanamu linatembea. Hiyo ni China nifuata chini ya maji. Tutakuja kuzungumza vizuri na kutumia viewers ya voice note. Thank you. Yeah. Naam, nami niko salama, naendelea vizuri sana. Mungu ni mwema. Nitakutafuta nikitoka live. Shukran. Ubaki salama. Nipo kwenye kilive changu kidogodogo huko, nimejificha kwenye kiakaunti kidogo kile cha majirani. Hopefully na wewe uko poa lakini, si ndio? Haya, baadaye. Thank you. Haya. Tusonge nalo. Kitu kuruka, niko kwako. Kitu kuruka kwa nini? Kwa nini? Ni kitu gani zaidi ambacho unamfanyia dadake Chinedu? Eti dadake Chinedu, Mungu dunia na maneno. Dadake Cindy, kitu gani ambacho kinamfanya anataka kujitoa uhai? Ni kitu gani hicho? Kitu gani hicho tunataka kujua? Tena hii chai ninaileta kesho. Ni visa. Kuja hapa.
Kuja juu. Hey, hey. Hey, kuja Kitukuruka, kuja mara moja nipe songo kidogo. Njoo nipe songelela. Ala, Kitukuruka.
Yes, majirani.
Umesema ni nini?
Ni visa.
Ala. Kwa hiyo ina maana visa ndio nataka kumtoa roho msichana wenyewe?
Si unaona alikuwa anaambia hata sister yake kwa live yake ati nangojea tu mwanaume anifikishe Amerika nimtupe.
Hawezi kukutupa. Kwa hiyo vipi? Mmeachana kabisa, huwezi kumrudia?
Na hiyo familia kina Cindy kweli itaweza kuintroduce mtu kama shemegi kweli jamani? Ikiwa hivyo.
Sasa wewe unadili na muhusika, usidili na Cindy. Unajua hiyo demu sio malaya malaya hivyo.
Leo ndo nimesikia akumbe alikuwa ametoa mimba akapata mimba nyingine, sister yake amemuuza kwa live yake.
Unasemaje?
Leo nimesikia Cindy akisema Nyasumbi kabla azae mtoto mwingine alikuwa amepata mimba akatoa. Alipotoa hiyo mimba akashika ingine midi. Alikuwa anaongea kuhusu kushika mimba after kutoa mimba. So leo ndo nimejua kumbe alikuwa ametoa mimba tena
Ya kwako ya nani? Yaani hiyo mimba ameipata akiwa huko nani Qatar au alipata akiwa wapi?
akiwa Kenya kabla hajaenda huko Oman, kwa Oman si Qatar. Sasa
Ehe.
nilikuwa niko kwa Cindy na Sudo, nikasikia akisema kuhusu vile ameshika mimba ya huyo mtu wake.
Ndio.
So akawa anasema alitoa mimba ya King Master akashika ingine, unaona?
Ndio. Ya King Master?
Wakati huo alishika mimba ya King Master akatoa, si ndio akapatana na Janabi akatoa, ndio sasa ako nayo.
Ehe.
So alikuwa anasema mtu akitoa mimba anashika ingine haraka. Unaona? Hata Nyasumbi wetu wakati alitoa mimba yake ndio akashika ingine haraka akazaa huyu mtoto. Nikasema he?
Ala.
Leo
Kumbe unapitia magumu na hii familia.
Masudo nasikia leo leo na masikio yangu mwenyewe. Nikasema
Kwani alikublock na hii akaunti yako?
alini block.
Anashindwa kuongea na wewe vizuri, aongee na yeye English, mambo ya jipe.
I'm surprised, you know what I'm saying?
Sikia nyoko, you say where and say. You see, you know what I say? Mali safi twanga taniua. Anyway, kwa hiyo nikuulize,
Yeah.
kosa lako kubwa ilikuwa nini? Ni kwenda kukutana na Nyakwar Janeko au kosa kubwa ilikuwa ni nini?
Ngoja nikupee sasa ni vizuri umeniuliza hili swali kwa sababu watu wengi hawajui shida ni wapi. Wacha tu nifunguke client. Sasa mimi nikienda nyumbani, nilienda Kenya, nilikuwa nimeambia dada yake naenda Kenya, unaona?
Ndio.
Kwa dada yake akaambia sister yake Kitu Kuruka anakuja. Unasikia?
Ndio.
Kwa live ya kitu ya Cindy na sister yake, Cindy akasema Kitu Kuruka ukikuja nyumbani si utani meet. Unasikia?
Ndio.
Nyasumbi akasema we koma nisikupate. Unaona, usiende kumeet sister yangu. Sister yangu akamuuliza, sister yake akamuuliza, kwani unafikiri nitakunyang'anya? Then tukashuka, akani text tushuke live, tukashuka, nikajua oh, huyu hataki ni meet sister yake, unaona?
Ndio.
So nika avoid all means, vile nilienda siku meet mtu yoyote, unaona? Isipokuwa sasa mtu anaitwa Amy America alikuwa anataka mzigo zake nimletee huko. Akaniambia usikule karibu kuja uniambie nikupee mzigo zangu uniletee. Na mzigo zangu ni Akwara ndio wako nazo. Unaona? Sasa nikamwambia Amy America, okay, kama ni wewe nitachukua, lakini nilikuwa nisikutane na mtu yoyote wa TikTok. Akasema tafadhali niletee, nitaorganize vile mtapatana uchukue.
Niletee.
Sema sawa.
Ndio.
Siku ya kuondoka nikamwambia Amy niko tayari, akaorganize mzigo, Nyakwara akaleta mzigo town Nairobi. Nikachukua hiyo mzigo. So tukiwa na Nyakwara akaniambia twende uninunulie lunch. Nikasema ah, twende nikununulie. Wakiwa na msichana mwingine simjui.
Ndio.
Nikampeleka lunch. Lunch tu ndogo tu ya kama shilingi 5,000 hivi. Unaona?
Ndio.
Kukula hivi Nyakwara akaingia live. Na mimi sijui, nikakuta ameingia live, akaanza kunimulika. Akasema leo nimekutana na Kitu Kuruka, ako na cobra, tumecheza leo, amenyeshuku. Unajua Nyakwara vinaleka chumvi kauni ya hoteli.
Akachocha.
Akachocha, akachocha, akachocha. After kama 5 minutes nikamwambia zima hiyo, zima hiyo ni nini? Akazima. So akaenda. Mimi nikarudi shughuli zangu.
Ndio.
Mimi kufika wakati Nyakwara ameenda, mimi natoa simu yangu naangalia kwa mfuko, naona imeandikiwa na Cindy kwa WhatsApp. You are wicked.
Ah ah.
Yeah. Nikashindwa sana naenda ku reply, why do you say that? Nikapata bonge moja la block. Sijui kwenda.
Yaani without reason eti kisa umeenda kwa mtu ambaye hawaongei nawe pia ikakuhusu.
Sijajua bado ni kwa nini. Juu sasa ameniandikia tu you are wicked. Na haku explain. So unajua utachukua simu muulize mbona unasema hivi? Kwenda ku text haikuenda. Nikaenda acha nimtext TikTok. Kwenda hivi account not found. Yeah.
Ala.
Nikasema ngoja ni text sister yake. Nika text sister yake, nikamuuliza mbona sister yako ameniambia hivi na ameniblock? Akasema sijui, kwani mimi ndo nimekublock. Kidogo kidogo narudi kuangalia kwa sister yake block. Yeah. Nikasema haya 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 yamenikuta. Yeah.
Kidudu mtu ukaanza kumwimba chini ya maji.
Hiyo hiyo nikasema sawa. So nikafikiria ni nini, nikakumbuka oh, labda ni vile Nyakwara ama vile aliniona Nyakwara na siku meet kabla alikasirika na alikasirika. Katika harakati zangu na Sudo nikawapata yeye na sister yake wana discuss. Wanasema huyo mtu alikuja akaanza kutembea na wamama na waadui sijui na nini na nini. Nikasikiza nikanyamaza, nika text huyo nikanyamaza, nika text huyo msichana kwa WhatsApp. Hakuwa ameblock WhatsApp mimi Nyasumbi. Wacha nipige msomo page 7 page 8. Zile mrefu.
Nyasumbi anaitafuta visa akakupiga msomo tena.
Nitawaonyesha hizo message kama unataka. Page 8 huu mrefu mpaka nikasoma nikachoka, nikasoma siku tatu. We.
Ndio.
Nikamjibu tu, nikamjibu kwa politeness.
Hizo peji zikihusu nini, akisema nini?
Akinitusi vile nilienda kumiti umalaya, sijui nini, nikafanya sijui nini huko Kenya, sijui nini, nikakutana na kina Nyakwara, mambo mengi mengi sana, hata nyingine sikutarajia. Nikasema sawa. Alafu akaniblock. Akaniblock.
Wa
Yeah. Sasa mimi sikuwa niko harakati za pilika pilika zangu, nafungua live yangu na chill na watu wangu wawili, tunapiga piga story hapo. Akaniambia Cindy anakuzungumza. Nikaenda na Sudo, nikaanza kusikiza sasa, na mimi nikaamua nifunguke. Ndio maana sasa nikaanza kumcharaza yule Cindy. Na unajua nikwambia hata sister yake ampendi, hata kuna test nyingi alikuwa ananiandikia, ananiambia hapendi huyo sister yake, ana wivu, oh, hataki muona na kitu kizuri. Oh, sister yake alimwambia asirudi Kenya kabla hajampea 600,000. Ya nini? Ati sister yake ananilazimisha kukaa huku. Mambo mengi. Alafu sasa na huyu sister yake hajui hiyo. Unaona?
Ala. Yaani hayo ni mambo ulikuwa mnaongea chini ya maji kwamba Nyasumbi ameambiwa na Cindy hawezi asirudi Kenya asipomletea 600K, na hapo hapo Nyasumbi anasengenya dada yake kwamba yani najaribu kuandika vizuri nijue naanzia wapi chai kesho nikirudi kivingine. Yani anasema kwamba eti hamtakii mazuri, yani akiwa na kitu kizuri anamuonea wivu. Ehe, endelea. Hatukusikii, umejizika
Niko kusiwezi ongea kwa wazungu wa kelele nao, ndio maana
kwa wazungu. Kwa hiyo unanitukana mimi ambaye niko Zimbabwe.
namaanisha niko katikati ya watu.
Ah, funguka. Ehe.
Unaona? So huyu sister yake anafikiria sister yake anasema Cindy ampendi, Cindy anamwonea wivu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Alafu sister yake anadanganya watu ako Qatar na huyu mtoto ako Oman. Kitu ya kwanza anateseka.
Ako sini, anateseka.
Pili sana. Pili,
Ehe.
wakati alienda kwa hiyo nyumba ya kwanza hiyo kufanya hiyo kazi yake, akawa mwezi mmoja akatoroka, hana kazi, hana nyumba, ameenda kuishi nje. Unaona?
Eh?
Yes.
Mama.
So mimi nilikuwa nataka nimsaidie, unaona?
Ndio, ndio.
Nimsaidie. Lakini sasa unakumbuka kuna wakati Cindy alikuja akasema kuna mtu ako UK anaambia sister yangu atoke huko akuje amfanyie waende sijui nini nini. Kama unakumbuka hizo clips.
Nakumbuka vizuri.
Sasa mimi nilikuwa nimeambia huyu msichana wake, wewe fanya hivi, wewe ukipata nafasi, bahati mbaya wakikupata wakudeport, wewe urudi tulie Kenya, nikikuja nikufanyie deal, ufanye nini?
Uondoke.
Ondoke. Sasa na yeye kimdomodomo akakimbia akaambia sister yake, na sister yake ako na wivu, akanitumia voicemail, niko nayo mpaka saa hizi, voice recording.
Sababu atakuwa ehe.
Niekee nisikie.
Sijui nitaiwekaje hapo. Nitaiwekaje?
Kwa nini una simu moja tajiri?
Hii simu ndio niko na hii ingine ya aina, hii ndio iko na hiyo, hii yenye naongea nayo ndio iko na hiyo.
Tujiforwardie sasa.
Maskani pole pole pole.
Hey, jiforwardie, lazima tupate vitamini C. Ni siku mbili tatu watu hatujanywa chai, tumepata matanga, lazima tupate chai jirani. Karibu sana Bujubuju, my darling sweetheart, karibu. Hey, lazima tuchezeshe hiyo kitu. Tuchezeshe tusikie namna ulivyoambiwa. Thank you, thank you my darling, thank you so much. Yeah, lazima tupate guys, ni siku mbili tatu unasikia vita za hapa na pale, lakini lazima tujue kunavyoenda. Yaani Cindy huyu mmoja anasengenywa na dada yake. Na katika hii ndoa yao Cindy ndo ameharibu ndoa, si ndio? Si Cindy ndo ameharibu ndoa ya ndugu yake. Sasa leo hii ndugu tena ndugu yake pia anamzunguka. Anaenda kumsengenya kule na kumwambia kwamba hanitakii mazuri. Oh, thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki sweetheart.
Shukrani sana.
Asante sana. Jazakallah. Mungu akubariki. Thank you so much. Napenda hizi, hii napendaga hii swani sana. Asante sana. Umejuaje niko huku lakini nimejificha? Asante sana. Tulia kwanza, tulia kwanza nishukuru. Ndio maana unaitwa Kitukuruka koma. Thank you my darling sweetheart Bujubuju. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa. Endelea kuwa baraka kwa watu na kwa watu wote siku zote yani. Asante sana na kushukuru sana. Makofi ni ya kwako.
Nipatie ruhusa, nipatie ruhusa. Mimi kama Merikiti ni shukuru tajiri kama tajiri.
Aha.
Thank you Eastlando.
Haya. Sawa. Amepata habari yake. Naomba niweze watu wangu, marafiki zangu natakia niwaweke sawa. Haya, Kitukuruka umeshajihamishia hiyo nani hiyo kitu.
Wewe fanya hiyo, ngoja nishuke kwa hii nipande na hii simu nyingine ndio nicheze kwa hii. Dakika moja, sekunde moja.
Yaani ushuke hapa uje na akaunti nyingine.
Sekunde moja. Sio na account nyingine, hii account lakini kwenye simu nyingine, hii tu account.
Kuja tunakusubiri. Na ubadilishe jina, unajitaji Kitukuruka. Ndio maana unarukwa kila mahali, unaachwa kimapenzi, kimahaba, kinyege, kimaombi, yani umekuwa kitukuruka, yani unaruka. Yani hauna, yani mambo yako ni mazito. Unawezaje kuachwa kwenye mataa namna hii? Na nyasumbi hivi hivi. Na ukadharauliwa na Cindy nali kucharaza na ukamcharaza. Lakini kidogo huyu msichana ajitoe roho because of you. Hii inanionyesha namna ulivyokuwa unamuonyesha ukitukuruka kwako, unamnyongesha bila condom msichana wa wenyewe. Umerudi ya. Hai, kwa sababu unajua kunyongeshwa bila condom pia mambo ni mengi.
Lakini watu unyonga bila condom BK.
Oh. Sasa
Ndio.
hapa ndo tutazipata sasa vizuri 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 vizuri. You know what I'm saying?
Ah. Wewe.
Haya.
Wewe. Ehe.
Unaona?
Enda. Na venye alikuwa.
Ngoja tu niziweke nizitafute sasa, hapa tutazipata.
Ndio.
Yenye Cindy alinisomea akaniambia
Tumia namba yake.
nisikupate.
Sasa ukichezesha recording usizungumze ndani ya recording.
Yes, ndio natafuta, sijaifikia bado, naitafuta.
Hivyo sasa. Si imagine mimi nampenda. Nampenda. Anaerega. Hakuna siku ishaisha.
Wacha nicheze zote moja moja, mkisikia kutafuta itanisumbua.
Okay.
Shin, imagine mimi nampenda. Nampenda. Anaherega. Hakuna siku ishaisha bila sikuongea, like wanawuoyoga most of the time na yeye. Alafu emomiyo inenoga ka mostly niko live, but siko live eti nimekaa hapo. Samoro yao live na pia mi nafungua.
Mtu anapiga. Huyu nani huyu anapiga huyu?
Na pia mi nafungua tukiwa kazi, watu tu wako hapo wanacheza ngoma. Akikuja yani odwaga ni tushinde na yeye pamoja, unaona. But imbe koro dhi mbele gi support. Ananiambia yeye ananipenda and hadi ananiambia nitie kata ji mang'eny e DM ne, watu ni wengi kwa DM yake, but he still chooses me, unaona. Amba here pare pia mi nampenda, imagine nampenda sana. Koro imbe nyalo support ga samoro, mi nangoja aoge anipigie tuongee, odonje tich anadog e nindo, unaona. Alikuwa anataka niende, alikuwanga anataka yani nonyisa kata nyithindo odwa mondo oter kono, yani odwa ni wadag kono permanent, unaona. Ndio hivyo sasa.
Naringa. Mi naingianga box haraka. Thank you.
Au marriage certificate niko Kenya, tuko na yeye, tunaenda tuna kasto ng'e kaka nodwaro, kasto ng'e kaka nodwaro ile time alinipigia.
We, kitu kuruka kuna vitu, we, kitu kuruka, subiri.
Ndio naanzisha, ndio naanzisha, ndio hiyo ndio nimeanzisha.
Kuna vitu unaviruka.
Ndio naanzisha, nilikuwa imeko mbele nimeanzisha.
Ehe, anzisha.
Kasto ng'e kaka nodwaro ile time alinipigia sama nanyisi ni arite cha.
We.
Koro kane osegochona to onyisa ni sijui
Hizo ni Cindy alikuwa ananitumia venye wanaongea na yeye. Sasa nikijaluo alikuwa anaongea mimi sisikii. Acha nianzishe.
So Cindy anakuletea voice note za sister yake anakurushia wewe.
Na sister yake ananitumia voice note za sister yake ananirushia mimi. So mimi nilikuwa katikati narushiwa huko wanaongea.
Yaani wanasenge, yani Mtume Muhammad tumekwisha. Yaani una
kasto ng'e kaka nodwaro ile time alinipigia sama nanyisi ni arite cha. Koro kane osegochona to onyisa ni sijui kama unaweza kubali wewe sijui kama unaweza kubali.
Sikia, sikia hapo anaomba sister yake ruhusa, sikia hapo.
Pod process sani nyithindo dhi half term, odwa process ne nyithinde, nyithinde owinjo dhi US, nyithinde go owinjo dhi ire, odhi obed kode permanent. Alafu akaniambia nyithindo kosedhi ni wadwa pango kode, so kama unaweza kubali, alikuwa anataka nikuje Kenya, si sahi, hata kama ni next year. Odwa mondo abi Kenya, orent na ot, aniekee kila kitu ndani, alafu anifungulie ka business yenye naweza manyalo temo timo samotimo na process. Cause nonyisa niya, aliniambia nisiambie mtu hii mambo ya kwenda mara mar dhi US, but ng'eni in manituda kode nyaka tanyisi in. Sasa we pia
Ameambiwa asiambie mtu na anaambia.
nyathiwa, nyamaza tu usiambie mtu. Sasa akaniambia eti timo process mar dhi US ok yot, otek. Koro nyisa ni hiyo time anirentie nyumba, anibuyie kila kitu aeke ndani, yeye ndiye atakuwa analipa, ananibuyia kila kitu, alafu anaweka business yenye naweza fanya nini, naweza endelea ku manyalo temo timo ka pod arito process. Koro odwa mondo odhi otimna process mar dhi US. Koro odwa ni mondo nyithindo kosedhi to obiro Kenya, to odhi wadhi anaenda kunioa, anaenda anachukua marriage certificate. Koro ing'e ni kosekawo marriage certificate tinyalo yiene mondo odhi gi chiege US, iwinjo? Hivyo ndio aliniambia. Koro kosekawo marriage certificate na tunaenda na ananifanyia process yangu na tunaenda na yeye. Sasa usiambie mtu, imbe koro lemnwa lema. Koro akia sijui venye hata contract ok apar ka dhi tieko nikech nonyisa ni nyithinde kosedhi ni sani nyithinde notimo negi application 9 months ago. Koro rito duoko.
Koro nyithinde kosedhi anaanza yangu na anataka aanze process yangu nikiwa Kenya. Ma koro yot ma kobiro kawo marriage certificate niko Kenya, tuko na yeye, tunaenda tuna sign. Alafu ema koro timona process mar dhi US. Nyathiwa lemo nyathiwa. Lakini ni mzuri, Joseph ni mzuri omera. Tunapendana tu. An kata en ng'ama duong' I don't care. Bora ni hata kama ni kulia nitalilia US.
Yangu nimempeleka.
Hey!
Makofi kwangu.
Makofi au nichekeshe wazimu. Hey! Iwezi imebaki kuwa story.
Haya.
Endelea na chai.
Haya, sikia sasa, sikia sasa ya Cindy.
Hiyo nayo siwezi kubali. Hiyo nayo siwezi kubali Shem. Unajua na kuheshimu sana. Hapo nayo hapana. Unajua mi ndio nimeng'ang'ania huyu sistangu, nimempeleka majuu. Unamwambia arudi Kenya kama hajamaliza contract. No, I can never allow that.
Alikuwa ameshatoka kwa contract kitambo, ametoroka.
I can never. Kama unampenda utamngojea amalize contract yake.
Hiyo nayo ni ukweli.
Kama Mungu aliwapatanisha together, you will be together. Na kama unataka amalize contract, asimalize contract. Kama unapenda unampenda na mimi ndio nimtengenezea everything. Just hesabu hizo months zenye alikuwa amebaki nazo, umtumie hiyo do ndiye arudi hiyo Kenya.
Eh.
But mi siwezi kubali. I cannot. Mjadate hata 2 months ama one year mjuane who are you na yeye ni nani. Mm? You don't know about tomorrow, mnaweza kosana, amesharudi Kenya, akae tu huko ama umlipe hizo pesa zake monthly arudi Kenya. Hiyo nayo unajua mi ndio nimempeleka huko. Hiyo nayo as a big sister I cannot, siwezi kubali.
Hiyo ni baadhi tu, hiyo ni tone ndani ya bahari, zingine hata ni za aibu nyingi.
Hebu endelea, mimi nitachukua mic ukimaliza.
Toka hosi.
Zingine
Oxygen.
Anakunyongea sauti why? Weka nisikie, mbona anakunyongea sauti?
hapa ni ile siku, hiyo ni ile siku alikuwa ametoa mimba, ameenda kulazwa, sasa anataka pesa, alikuwa ananyonga sauti, sikia.
Nitakuexplainia nikishatoka hosi. Niongezewa mpaka oxygen.
Maskini.
Aliniambia kwa hospitali, nikamuuliza kwa nini, ndio akaniandikia, akanitext.
Hiyo sio mbaya. Ehe.
Yeah.
Ana sauti romantic kama sio yeye.
Majirani, mambo ni mengi hivi sasa, ni vile naenda kazini majirani, unajua naenda kazi. Unaona?
Lakini sasa nikuulize, mbona ulimdanganya msichana wa watu? Lakini mbona na yeye anakuambia eti hata kama mbona anakuambia eti kama unanuka atalilia Amerika?
Makosa yangu ni gani? Makosa yangu ni gani?
Kwani ulimwambia unanuka?
Hajasema ninanuka.
Kuna mahali kuna amesema hapo sijui namna gani atalilia Amerika.
Amesema hata kama mimi ni mzee, amesema hata kama mimi ni mzee, sijui mimi ni mbaya, mimi mzee hapo.
Oh.
Hebu waambie Wajaluo translate, sikia hapo.
Koro kane osegochona to tu usi contract ok apar ne kosedhi nikiwa Kenya.
Ngoja ni forward.
Ma koro yot ma kobiro kawo marriage certificate niko Kenya, tuko na yeye, tunaenda tuna sign. Alafu ema koro timona process mar dhi US. Nyathiwa lemo nyathiwa. Lakini ni mzuri, Joseph ni mzuri omera. Tunapendana tu. An kata en ng'ama duong' I don't care. Bora ni hata kama ni kulia nitalilia US.
Hapo hapo
Kasto.
Amesema hata kama mimi ni mkubwa, I don't, he doesn't, she doesn't care.
hapo hapo hapo. But anaonekana udemu kweli alikupenda, kusema tu ukweli.
By the look of the things, huh? Yeah, by the look of the things ni kweli sawa, lakini yule shida yake alikuwa anaambia sister yake, na sister yake ako na wivu.
Alikupenda, udemu alikupenda. Na wewe kwani ulikuwa tayari kumpeleka hiyo Amerika ambayo ulikuwa umemwahidi kwamba utamfungulia business mara utamuoa?
Wivu. Lakini unajua ni process, si ati ni kesho ama kesho kuta. I told her it is a process.
Oh, mpaka uonje kipochi manyoya, ukishibe, ukishakishiba, ukikiacha.
Of course yes. Yeah, alafu kama mimi mwenyewe sijafagia kwangu, nitafagiaje kwa wengine?
Mama.
Mpaka mimi nifagie kwangu kung'are ndio nifagie kwa wengine.
Ala, kumbe ilikuwa mambo mpaka aonjane.
Yeah. Ni process.
Sasa itakuwaje sasa na unasikia kwamba bado haiko sawa? Unajua alijion baada ya hiyo drama yenu ambayo mlitengeneza na Cindy, alijitoa kwa internet, alideactivate account.
Ah, namuona yuko.
Amerudi ndiyo yupo, lakini hiyo drama ilisababisha anatoka kwa internet kwa sababu ilimtia aibu.
Oh, amerudi. Oh. Sasa Lakini mimi sikuwa na nia mbaya boss Kano, acha nikwambie sikuwa na nia mbaya.
Alisharudi ndio.
Kwanza mimi hata si mtu wa chai, mimi ni mtu nilikuwa na wa gift na nini. Na King Master ndo aliniintroduce kwa Cindy anyway. Unaona? King Master ndio alikuwa best yangu, ndo nikamuona kwa Cindy, tulikuwa tumepotelea miaka mingi sana.
Ndio.
Tulikuwa naye kazi mahali fulani. Nikasema so wakati niliongea na King Master akaniintroduce kwa Cindy. So Cindy nikapiga video call kama ni mchana huko. Akasema hey, na uko Amerika. Oh, nitakupatia rafiki yangu. Aliniambia atakupea rafiki yake.
Na kwa hiyo recording umesikia pale Cindy akiongea Kijaluo akikwambia kwamba utampelekaje sister yake US na bado watoto wako wangali Kenya.
Yeye hajasema hivyo. Yeye sio Cindy amesema, ni huyu msichana alikuwa anaelezea Cindy, nilimwambia mpaka nipeleke watoto wangu US ndio nifanye process yake na nianze process yake. Kwa hiyo lugha hiyo Kijaluo hiyo alikuwa anasema.
So ulikuwa serious kweli au ulikuwa ni hivyo tu lazima uonje?
Unajua safari ndefu inaanza na hatua ya kwanza mzee. Nilikuwa
Na ukaleta ukiwa kwa bodaboda.
hiyo bodaboda ni kitambo, nilikuwa nyumbani pale, hata ukiona ni nyumbani nini, hizo ni picha zangu za zamani, niliingia Facebook akatoa. Mimi na post kila kitu yangu, niko na napendanga ku appreciate every stage nachukua. Nikichukua stage kama nafanya mjengo na post, ndio siku moja nitakuwa niko mdosi, nakumbuka kama nilifanyanga mjengo, nakumbuka kule nilikotoka. So alienda huko akatoa. Nilikuwa bodaboda bado nikiwa kazi nyingine, nilikuwa na kazi nyingine bado nafanya bodaboda. Hiyo bodaboda ilikuwa nafanya part time. Unaona? Wakati huo hiyo bodaboda ukiona hapo bado ni mimi nilikuwa GSU, unanipata?
Okay.
Nilikuwa nimekuja nafanya bodaboda narudi kazi.
Na kwani usimalize matatizo yako na Nyasumbi mkarudi labda kama zamani ilivyokuwa?
Kama mtu amekublock, alafu amepeleka kwa sister yake, sister yake ndio kusema yeye ndio anaamua. Niko na text hapa ananiambia dadake amemwambia sijaribu kurudi nyumbani na kama atarudi ampelekee 600,000. Unaona? Akasema sister yake asijue ametoroka nyumba. Alikuwa ananionyesha, hata niko na video yenye ananionyesha mahali anateseka, nitakutumia uone hiyo video. Anateseka kusema ukweli. Unaona? Anateseka, anafanya kazi mara moja kwa mwezi. Unaona? Lakini kusema ukweli hajawahi kuniomba pesa huyo msichana.
Mara moja kwa mwezi?
Mara moja kwa mwezi wanakaa wasichana wengi kwa ni kama kwa barracks ama sijui ni kwa dom ama ni kwa hostel ni nini. Wao wanakuja kuchaguliwa, huyu ndio anaenda leo, na ni riski ukipatikana huko nje unashikwa kama una vitu za kazi na ulitoroka. Unaona? So nilikuwa najaribu pia kuona vile nitamsaidia.
Ala.
Unaona?
Hii habari ni nzito. Hebu rudie hapo hapo.
Yeah, so kwa kweli anaumia penye yuko, sikufichi.
Yaani
Na ako karibu kurudi nyumbani.
maskini. Kwa tumfanyie maombi au tuongeze chumvi na sukari kwake.
Hata sijui boss kan tufanye nini.
Ewe Mungu wa mbinguni, Mungu wa huruma, tunakuomba msichana. Wanawake wote ni mama katika hii dunia. Hakuna mwanamke anapenda kuteseka kwa sababu hasa sisi wanaume tusingezaliwa bila hao wamama. Muonekane huyo msichana, mfungulie milango ya baraka aweze kurudi alee watoto wake. Amena.
Amen. Amen. Riswa.
Riswa tena.
Si shetani ashinde, tunasema riswa.
So, lakini wewe ndio ulikuwa chanzo cha juzi ametaka kujitoa roho, labda amekumbuka mazuri.
Yeye na dada yake ndio walikuwa chanzo. Tulikuwa tumenyamaza. Hiyo story ilifanyika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, kila mtu akanyamaza. Mwezi huu mwezi wa 10 ndio amefufuka nayo kwa sababu alisikia uchungu.
Ndio.
Sasa hii story kwa tumenyamazia, kila mtu amewachana na mwenzake, imeisha hivyo chini ya maji, kila mtu amenyamaza. So amekuja yeye mwenyewe akaanza kuropoka mara mbili kwa internet. Ya kwanza nikawaona, nikanyamaza. Ya pili
So walihisi katika kupigana vita zenu, walihisi labda ulitombana na Nyakwara.
nafikiri kitu kama hicho, sijui, lakini si ukweli.
Hujashika matiti.
Kwa hoteli, tulikuwa kwa hoteli public.
Mlikuwa kwa hoteli au ulishika nawe?
Yes, na ilikuwa public. Hoteli ya chakula
Ya chakula tena, sio ya kulala.
ya kulala na hoteli, wewe unajua hoteli ni ya kulala peke yake. Si kuna unaenda hotelini unakula chakula.
Ungeniambia tu restaurant nikakuelewa.
Hiyo ni Kiswahili na hii ni Kizungu. Mimi natumia Kiswahili. Hoteli. Hotelini.
Hoteli ni sehemu ya kulala nawe.
Haya, restaurant inaitwaje na Kiswahili? Restaurant na Kiswahili inaitwaje sasa? Kama ni restaurant.
Mgahawa.
Oh, basi tulikuwa tunaenda kwenye mgahawa sasa.
Ulikagua hujakagua kwa Nyakwara?
Sijakagua.
Uliogopa kitu gani?
Sasa public utakaguaje public wewe nao?
Si mngeenda physically, hiyo ni publicly, mngeenda physically. Kizungu tako. Utakoma. Mungetafuta mahali pa kwenda, si lazima nani mkae hapo, mngeenda sehemu privacy huko mkajificha.
Nyakwara alikuja na mtu wa pili, ndio maana tu kuenda basi. Alikuja na mtu wa pili kumchunga.
Oh, alikuja na mtu mwingine ili msifanye hiyo kitu. Ni nani, Jennifer?
Mwingine tusimjue, hajulikani.
Mwanaume au mwanamke?
Mwanamke.
Yaani ukakosa utamu hivi hivi.
Na nilikuwa nimepata utamu huko kwetu kitambo.
Lakini hapa haiwezekani. Huwezi sema. Unajua Nyakwari mambo yake atakai. Huwezi sema. Inawezekana tu ulinyonya.
Sasa wewe kama unafikiria hivyo ni sawa tu, wewe nitasemaje? Lakini mimi sikunyoa.
Haiwezekani. Unajua labda nakuambia tufanyie siri siri. Sitaki mambo, sitaki nani ajue. Nani anaitwa nani? Ule mzee wake anaitwa?
Usinijaribu.
Anaitwa nani?
Sijui mimi hata mzee wake anaitwa nani.
Haujui huu hawara yake ambayo ni hawara au ni mpenzi?
Mimi ndio siku simjui hata sijui ana sijui hata sikukaa na hata dakika hata 2 hours, 1 hour tu tukaenda zetu.
Tupa tupa. Mzee tupa tupa.
Almost 7 20 minutes, 30 minutes hapo.
Yaani wana hawa mnakula tu. Hey, akili ni nywele. Chekesha.
Usema na uchokozi. Wastani wewe umesema hutaki uchokozi sahi sahi. Tena wewe ndio mchokozi tena.
Chai yangu nakunywa kama kawaida. Mimi nazungumza vitu vingine. Hiyo ya Hussein sitaki uchokozi. Mimi uchokozi ni kama ninao kama kawaida.
Ala. Ah,
Yaani kwamba ni na nirudie hapo nikuulize. Jennifer ushawahi kummeet?
Ah, bado sijawahi kumwona.
Kwa hiyo ukiwa Kenya Amerika ulimmeet?
Ah, pia ni Amerika hapa sikuwahi meet, alituma tu bwana yake akuja akachukua mzigo wake akaenda.
Ana bwana. Kuna mtu ameingia hapa. Nitakupiga mawe. Kwanza ngoja kwanza ninywe chai yako. Kiko wapi? Kitu kuruka mute kidogo ninywe chai ya TD, TikTok drama. TikTok drama. Walai bilai. TikTok drama. Akitindi. Walai Haki dunia, dunia na maneno wewe. Yo, wana mara wametoa makaunti. Nasikia pombe zote za Nairobi, wewe ndo mkubwa wao. Nasikia pombe zote zinapatikana Nairobi County, wewe ndo mama county. Eti unakunywa kuliko marehemu. Yaani kiujumla chai yako usiombe kesho nije nicheke hii chai. Mungu anipe nguvu na baraka. Anipe nguvu na power. Kesho ni hii chai yenu nije niicheke niifanye naambiwa depot zote unazishikilia wewe. Akitindi. Nilikuambia kiko wapi sasa? Unaona sasa kuna voenda. Yaani usiombe hii chai ninywe nikiwa kwa kamera. Imagine ninavyoenjoy hii chai nikiwa chini ya kamera. Nikiwa hapo kama mchawi mchawi karaba. Unaniona kwa umbali hapo. Sasa imagine kesho. Ni kesho tuko kwa Rochi. Siku ambayo yani chai huwa haichachi. Kwangu hakuna chai ina expire. Kuna namna mimi nikija nairudia inakuwa mpya. Sasa nataka kuja hii chai yenu hii nije niikalie kitako, nicheke, nigaragare, yani chai niinywe. Nilikuambia lakini. Ha, kiko wapi? Kiko wapi Tindi? Na mbona unamuitaga Tindi? CTD, TikTok drama. Haya, bila matatizo ukaanza kunitusi. Ukanitusi, sijawahi kukukosea. Sijawahi kukukosea mahali popote. Ukaingilia vita si za kwako. Mpaka nikashangaa. TD. Sasa kiko wapi jirani? Ni vile mimi siwezi kukutusi. Aki TikTok itadiwa mpaka. Kicheko cha Dubai. Kiko wapi? Nasikia kwanza uliiba. Nasikia uliiba 700K. Rudisha pesa ya wenyewe. Wanasema urudishe pesa yao. Eti ulikula pesa yao na mbali na hapo ukaondoka na nyege za wenyewe. Rudisha. Yaani nikwambia ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya.
Kwanza inasemekana kwanza wewe TikTok drama wewe eti hauna shukurani. Haiwezekani ukamwita bosi wako mbwa, mtu alikulisha inasemekana. Yani chai nataka kuirudia kesho, mniache tu sasa hivi ni summary kidogo, ni kama kionjo. Oh, Makena ndo anamwita Tindi. Oh, okay. Eh? Unawezaje mtu amekupatia mapesa yote, mamilioni yote hayo? Umetuma request? Haki dunia na maneno.
Haya ndio.
Ala, ehe.
Ati unasema nini Bosskhan? Ati nilichukua pesa ngapi?
Uliondoka na pesa ya wenyewe. Hii chai uje kwanza, nitakuunblock hii chai. Uje ujitetee. Lakini katika kujitetea msitukanane tu. Lakini ulikula 700K na unamuita mtu mbwa. Kwani unamtusi mtu mbwa, mtu alikuwa bosi wako?
Ngoja wait, 700 gani? 700 ya temu ama?
Ala, unamruka.
Ehe. Ai, ukweli sehemu ya.
Ah, si alikuchangia kwenye si kwenye bathi na vitu vingine, alitumia nguvu mpaka hapo ulipofika.
Ah, wacha.
Na akasema hii sauti unatumia si ya kwako. Eti una sauti kama Bahati Bukuku, eti sauti yako inakujaga ukisha kunywa, alisema. Ala?
Sasa saa hizi nimekunywa.
Hata hapo
Wewe Bosskhan, unajua kwanza wewe pia unajua tulikosana na wewe juu yake. Na uzuri jana nili apologize ya kila mtu.
Usiweke misalaba yote kwake kwa sababu hakukushikilia akili mpaka TD mpaka unaingilia vipi?
Ngoja wait, but jana niliambia kila mtu pole jana. Sijui kama pole yako ilifika.
Haijafika.
No, hapana, hebu angalia records. Bado niliomba kila mtu msamaha jana.
Lakini sasa mbona unataka kusema tulikosana kwa ajili yake na wewe ni mtu mzima ulikuwa na akili yako TD.
Ati ako mtungi already. Aki nyinyi aki muniache guys, mimi niko sawa sawa. No, sijakunywa kaunti sahi.
Siamini ndo kafungua platform. Mtoto wangu akapachikwa akiwa hapo, mtoto wangu anatukana, unasema amena. Amena. Wewe TD, wewe TikTok, wewe. Sasa kiko wapi jirani, nieleze. Sasa mimi na yeye
Wewe jirani, usiniekele jana nilisema niliomba msamaha kila kitu jana, yote yakaisha. Niliomba kila mtu nilikosea msamaha.
na kwa nini umemtusi eti amelalamika, amesema umemtukana yeye ni mbwa na sio vizuri. Au labda ninywe chai yenu nisijudge, ninywe tu chai nisijudge.
Hapana, juu ya nini? Ona, wacha nikwambie Bosskhan, juu ya mbona mtu ashinde the whole day akiniongelea juu ya ndoa yangu na kila kitu na anajifanya feminist.
Ah, si ni sio feminist kwani? Kwani
Ehe, hivi
mlipokuwa na yeye haukujua kwamba ni feminist?
Natasha amesema unisamee. Hebu nisamee Bosskhan. Jana niliomba msamaha by the way.
Mimi roho yangu ni nyeupe, sina tatizo na mtu wa hii TikTok. Ingekuwa na ugomvi na wewe hapa, unajua ningekuwa na matatizo na mtu hapa, ningesha kuinua juu juu hapa hapa.
Ah. Basi. Unajua watu unajua naambianga watu we used to be very tulikuwa close na huyu Bosskhan guys.
Ningesha
Wacha naye anacheka saa hizi kwanga marafiki tunapigiananga masimu.
ukanisaliti.
Alafu mimi nikajifanya nikakuwa nikasema na feminist. Ha.
Namba unaipigia haipatikani. Mambo ni mengi TikTok. Anyway, na nikuulize, mbona ulikula pesa ya wenyewe?
Ah, mi ni pepeto tu, niko ready guys, by the way, mi niko ready kupepetwa.
Bosskhan wa miaka ile sio Bosskhan wa sasa. Ingelikuwa kweli nani na hasira, ningekupepeta ukiwa hapa hapa. But sipo hiyo roho sinaga tena. Mimi I just focus na TikTok nimeichukulia ni sehemu ya kuenjoy, sio sehemu ya mambo ya ajabu ajabu mpaka uniingilie zaidi. Kwa mfano kile ambacho kilichotokea TD, yani hapa ningekuinua juu juu, yani singeamini. But mimi nacheka na kila mtu siku hizi.
Lakini wacha nikwambie PK, rafiki yako TD, Abigail alisema hauko ready kwa hizi vita kwa sababu alisema anakujua sana, akasema you need to take care of yourself for real. And kama rafiki yako anasema hivyo, I think you should listen to people who are close to you and people who care about you. So usiseme I'm ready and you're not ready, kwa sababu wale watu wanakujua wanasema hivyo, TD. So I pray that you really have that reflection and take care of you, not kwa sababu ya pressure ya TikTok. Kwa sababu rafiki yangu akisema ananijua, aseme Meru Pretty, wewe hauko ready kwa hizi, I'll listen.
Oh, yeah.
Usijipige kifua. Sometimes it's just good to walk away and not engage. But if you're ready, it's up to you, girl. Lakini your friend said, wachane na TD, TD is not ready for this. And I think you should reflect on that.
Haya.
Well,
Haya, jibu, chukua maiki.
no, Meru Pretty. Nishakubali juu there is nothing. TD confidence ni ya pombe. We Cheli, please. Saizi niko sober ka kitu ingine. Sijakunywa, mimi nikunywa nasemaga nimekunywa kaunti. Sijakunywa sahi bado. Na yes, anything yenye imesema shika tuende home.
Sasa unasoma comment wewe? Na hapa watukananaji platform yangu watu.
Oh, hata mimi sishuki. Guys, mimi nilikuwa na Boscan kuanzia day one. Tulikosanaga naye juu ya Diana. Kwani ni kesho? Si ukweli kweli.
Hapo utakosea. Usimwekelee eti tulikosana juu ya Diana. Hapa ulikuwa na akili yako, yaishapita hayo. Yaani wewe sema kwamba beba makosa yako kama wewe ya.
Ya, hiyo yashapita, yashaisha.
Ukibeba makosa yako ya beba, usimwekelee wewe.
Ya, yashapita na everything. Boscan, mimi am neutral. Saa hizi naweza enda anywhere I want, naweza chill na kila mtu venataka. Hivyo tu.
Baada ya kukuramba. Hey! Ile kuramba. Ile kuramba.
Niliramba, mimi nilijiondoa kwanza, wa nikome.
Kwani wewe ulijiondoa?
Mimi ehe, si mimi nilijiondoa kwanza. Aya.
Kivipi? Hebu funguka, ulijiondoa ndoa vipi? Maana msalaba ni mzito kuubeba. Hata Bwana Yesu msalaba hakubeba peke yake. Ulijiondoa vipi? Ulianza anzaje hapo?
No, hapana, si niliona story zote zilianza kwa live yangu baadaye hiyo siku. It was on a Friday.
Ndiyo.
So, mi nilikuwa na venye Magi ameingilia JB, nikaona this is not right. So nilikuwa
Oh, ni ile siku ya DJ.
ehe, si ni hiyo siku, hiyo siku ndio mimi nikajiondoa, mimi nikasema hapana, siko kwa team tena. Ilikuwa hiyo siku.
Sasa nikuulize swali langu tu.
Ehe.
Unajua hii chai sijaisahau.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.